Sitisha maadhimisho sambamba ya kitaifa ya Mashujaa ya mwaka huu iliyopangwa kufanyika Oktoba 20 mwaka huu ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Corona. Waziri Mkuu wa Mambo ya Ndani Karanja Kibicho amesema zoezi hilo litafanyika katika kaunti ya Kirinyaga. Huku hayo yakijiri, maambukizi ya Corona yamefikia asilimia 5.4 huku Kenya ikirekodi visa 394 chini ya saa 24. Irene Mwangi ana taarifa zaidi.
Maadhimisho ya Mashujaa yamesitishwa kwa kaunti zote ili kupunguza msambao wa virusi vya Corona. Serikali imesema kuwa maadhimisho haya yatakuwa kaunti ya Kirinyaga Oktoba 20 mwaka huu. Waziri wa Afya wa Mambo ya Ndani Karanja Kibicho amesema kuwa kaunti ya Kirinyaga itakuwa mwenyeji wa siku ya Mashujaa mwaka huu katika uwanja wa Wang'uru. Aliongeza pia kwamba hakuna sherehe ambazo zitafanyika katika kaunti zingine kama ilivyokuwa siku zote hapo awali. Alisema sababu hiyo ni kwa sababu hawataki kuzidisha kuenea kwa Corona. Maadhimisho hayo yataongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kwingineko ni kwamba nchi ya Kenya imerekodi visa 394 vya Corona. Kati ya hao 211 ni wanaume huku 181 wakiwa wanawake. Hata hivyo, watu 418 wamepona chini ya saa 24 huku wengine 10 wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 108, kaunti ya Nakuru ikifuata na watu 39, kaunti ya Uasin Gishu ikifuata na watu 28, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 22 na hatimaye kaunti ya Nyandarua ikiwa na watu 17. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.9, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa ni zaidi ya chanjo 800,000. Wizara ya Afya inaendelea kuomba Wakenya waendelee kupokea chanjo zote za Corona ili kusaidia katika vita dhidi ya Corona. Vilevile, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameongeza kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 utaendelea kama kawaida licha ya kuwa kuna ugonjwa dhidi ya Corona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.